Mbunge wa Emgwen Alex Kosgey yuko katika hatari ya kung'atuliwa mamlakani kwa kukosa kuhudhuria vikao 68 vya bunge. Hata hivyo, Kosgey anadai kuwa amekuwa na sababu wakati wote anapokosa kuhudhuria vikao hivyo. Kama mbunge Kosgey ili kuondolewa, ni lazima awe amekosa angalau kuhudhuria vikao 8 vya bunge. Spika Justin Muturi amewataka wabunge hao kuandika malalamishi yao upya ili waweze kutathmini kesi dhidi ya Kosgey. Kwengineko, kulingana na wahudumu wa hospitali hiyo, madaktari walifanikiwa kutoa simu zote zilizokuwa ndani ya tumbo la mfungwa huyo kutoka gereza kuu la Kingongo, kaunti ya Nyeri, alizokuwa amezificha tumboni. Madaktari wanasema kwamba walitoa simu za kwanza mbili kwa njia rahisi, huku wakilazimika kutumia dawa maalum ili kutoa simu ya tatu. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa mfungwa huyo alijaribu kukataa kutolewa simu ya tatu ambayo inasemekana ilikuwa na habari za kisiri na ambazo hakutaka zijulikane. Wakati huo huo ni kuwa wamiliki wa magari wapatao 40 wametaka Wizara ya Uchukuzi kuingilia kati ombi lao la kutaka magari yao yaruhusiwe kubeba abiria barabarani. Magari yao yalisimamishwa kazi majuma mawili yaliyopita baada ya gari moja la kundi lao kuhusika katika ajali. Hatimaye simba mmoja alishambulia kijiji cha Nowet, kaunti ya Baringo na kuwaua kondoo 7 na kuwajeruhi wengine 25. Kulingana na chifu eneo hilo, hiki ni kisa nadra kutokea, huku akilitaka shirika la wanyamapori kuweka mikakati kabambe kuzuia kisa kingine kutokea. Pia aliwataka wenyeji kuwa waangalifu ili wasishambuliwe na simba hao. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.